Katika makazi ya Dr. Shika, mita kama 700 kutoka kituo cha daladala Tabata Mawenzi, majirani zake na watu wanaomfahamu wanamzungumzia kama mtu wa kawaida, ingawa wanashangazwa na jinsi alivyojitokeza kununua majumba hayo. MCL Digital imefika nyumbani anakoishi na kukutana na wapangaji wenzake ambao wanamwelezea kuwa ni mtu wa kawaida na hawakuwa wanajua kama ni bilionea. Hashim Said ni muuza duka jirani na makazi ya Dr. Shika na anasema tangu alipomfahamu miezi 4 nyuma hakuwahi kununua kitu chochote.
Mimi namfahamu tu kama mteja wangu wa kawaida, ila kusema ukweli, kwa mara ya kwanza mimi kukutana naye, sababu sio mwenyeji wa miaka mingi sana, ila kwa muda ambao nimemfahamu, yaani kiukweli kama vile ni mtu ambaye ana kama ameathirika fulani kisaikolojia, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kaja kuagiza kitu na kuagiza, alafu kile kitu kinapokuwa kiko tayari akwambia hapana, atakuja wateja wengine wakanunua. Wakati mwingine anakuja anakuagiza, anaangalia kitu ambacho hakipo ndicho anachokihitaji. Ukimwambia hakipo, atakwambia basi niletee. Ukimletea anunui. Zaidi zaidi tu hapo anakuja, anaweza kaja hapo akaanza kuongelea mambo yake yanayohusu dokta sana, na baadaye akaondoka. Kuuliza tu na kuondoka, kuuliza tu na kuondoka.
Kwa hiyo hajawahi kununua kitu chochote.
Hajawahi kununua kitu chochote na wala hajawahi kukopa chochote zaidi ya kuuliza tu na kuondoka, anauliza tu na kuondoka.
Na hajawahi kukopa chochote. Na akija kuzungumza masuala ya daktari hasa maeneo gani ama anazungumza kwa sehemu?
Huwa mnazungumza mambo gani?
Yeye zaidi anasema alikuwa ni daktari na alikuwa sana alikuwa anafanya daktari huko Urusi.
Na mnimuuliza ilikuwaje akatoka Urusi.
Hakubali kusema, hakubali, na anasema bado kwamba bado ana organize zake ziko huko Urusi, kwa hiyo muda wote anaweza kaenda. Kuuliza nasikia tu kwamba aliwahi kuwekwa ndani, sababu inavyoonekana mwanzoni alifanya nini, alikuwa yuko vizuri kidogo kiuchumi, lakini mambo yakawa yameyumba kutokana na matatizo aliyopata. Ila kiundani kwa kweli siwezi kumjua zaidi, japo najua hapo anapokaa na wapangaji wenzake wanasema kwamba anapokaa ni amewekezwa tu na rafiki yake, lakini pia huwezi jua, aidha kweli anaweza akawa na hizo pesa, lakini sidhani kwa mazingira yake mwenyewe anavyoonekana na maisha yake jinsi anavyoishi kwa hapa mtaani, sina uhakika sana juu ya hilo.
Alisema.